Alichokifanya LavaLava usiku wa jana kuamkia leo kimefanya watu wazungumze sana huku mtandaoni. Na hii ni baada ya kwenda kwenye show ya Lavidavi inayoongozwa na Diva the Boss pale Wasafi FM, kwenda kumpelekea maua LuluDiva ikiwa na lengo tu la kutaka kumwomba msamaha. Unafahamu tena mpenzi wake na amemkosea. Na hili tumelifahamu baada ya kile ambacho yeye mwenyewe alikiandika siku kadhaa zilizopita. Aliiweka picha ya LuluDiva kwenye peji yake ya Instagram alafu akaandika, da, usiku wa jana ndo sijalala kabisa Lulu. Kiukweli acha ifike mahali mtu aweke wazi, penzi kikohozi halijifiti. Na kupenda Lulu, bora niwe mtumwa kwako. Hakuna jinsi inaenda wiki sasa hatuelewani. Naumia, binadamu tumeumbiwa kukosea, hakuna mkamilifu. Samahani sana, narudia tena samahani, nisamehe mwenzako please. Akaweka na emoji za broken heart. Hii ni post ambayo ina comments zaidi ya 5,000. So hapa naweza kusema watu ndo wakaanza kuelewa kumbe hawa wako kwenye mapenzi ama ni watu ambao wana mahusiano ya kimapenzi, ingawa kuna vitu ambavyo vilikuwa vinatokea huko nyuma. Mfano mzuri, video ambazo zilikuwa zina trend zikionyesha pamoja, zingine LuluDiva akawa anakana kuwa sio yeye. Kwa hiyo hawakuwahi kuweka official kuwa wao ni wapenzi, zaidi tu ya hivi karibuni LavaLava kuja kuandika kitu kama hicho baada ya kudai kuwa wamekoseana ama wamegombana. Sasa hivi ukitembelea mtandaoni utakutana na hiyo video ambayo inamuonyesha LavaLava akiwa amekwenda kwenye studio za Wasafi FM kumsurprise LuluDiva, akampelekea maua akimwomba msamaha, msamaha ambao umekataliwa kwa sababu Lulu aliyachukua hayo maua na kuyatupa. Baada ya hapo akasepa akaondoka kwenye show yenyewe. Kwa hiyo imekuwa inafanya watu waongee sana huku mtandaoni kiukweli. Na uliona LavaLava namna ambavyo alikuwa analia baada ya kushindwa kusamehewa na LuluDiva. Sasa ukitembelea kwenye peji yake ya Instagram sasa hivi amekuwa anajiita Single Boy. Kuna moja ya post ya mwisho ameiweka, na hii ilikuwa ni tangazo la show ambayo anakwenda kuifanya huko Zanzibar. Ameandika tu, Zanzibar tarehe 10 mwezi huu tunakutana Peru Kiwengwa, mwambie mwenzio Single Boy Mr Love Bite is coming. Sasa hapa ameanza kujiita Single Boy. Post nyingine pia ya chini yake aliandika, Zanzibar tarehe 10 mwezi huu tunakutana Peru Pengwa Kiwengwa, mwambie mwenzio hivyo hivyo. Nadhani amerudia kitu ambacho amekiandika kwenye hiyo post niliyokusomea, hashtag single boy. Kwa hiyo anajiita single boy. Mashabiki wamekuwa wanakuja hapa kumuuliza kwa nini unajiita single, ni kwa sababu pengine LuluDiva ameshindwa kukusamehe ama ni nini? Unafahamu tena. Msamaha umekataliwa. Kwa hiyo labda naye akakubali yaishe na kuamua tu kujipatia huu usingo ama kujipa usingo, aendelee kufanya mambo yake mengine na maisha yaendelee. Comments zipo chache, lakini asilimia kubwa ya watu hapa wanazungumza kuhusiana na hiyo issue yake na LuluDiva. Mfano mzuri, kuna huyu anaitwa Worldwide ameandika, sasa ulikuwa unalia nini bro? Onya ameandika, umetuaibisha sana wanaume jana, unaliaje vile kama mtoto, kisa mapenzi tu? Acha bwana, usibweteke kihivo. Tim Simba ameandika, ushasamehewa au bado tuandamane? Reggie ameandika, huyo LuluDiva kama kagoma kukusamehe ndo ujiite single kaka, si ungekaa usubiri, mpe subira mwenzio bwana, atakuelewa. Bupe ameandika, viatu vibovu, anaponda viatu vya LavaLava hapo. Kuna huyu anaitwa Link ameandika, dogo tafuta kolabo, haya masuala ya kutafuta drama za mapenzi zitakupoteza kwenye mziki. Unaona haya. I am Luti ameandika, ndio maana kila siku nakwambiaga acha kujiimbia masuala ya unagundu. Umeona sasa yanayokupata hadi LuluDiva na kuacha kweli, hauna bahati mdogo wangu. Na watu wengine wengi ambao wamepita hapa wakizungumza ama wakiandika kutokana na kile ambacho kimetokea usiku wa jana kuamkia leo. Anyway, ndio hivyo tena, tulikuwa hatufahamu, lakini sasa tumefahamishwa kuwa hawa walikuwa ni wapenzi kwa mujibu ambavyo vinaendelea. Lakini inaonekana penzi ndio hivyo limeingia shubiri kwa kuwa wamegombana huko, sijui LavaLava akafanya kitu gani ambacho kimefanya pengine LuluDiva ashindwe kumsamehe. Una mtazamo gani hapo kwenye sehemu ya comments niambie, alafu subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.